What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am here in Butere. We are still working on this amazing project. The project is currently taking shape. Our house is almost done, just little touch-ups zenye tunaendelea kufanya, alafu tutakuwa tunaita a day on that main house because zile vitu zimebaki ni kidogo kidogo tu za kufanywa, but hopefully we are saying by weekend inafaa tukuwe tumefunga mambo ya hiyo nyumba. And then we have the compound here, as you can see. Look at that compound. Tunajaribu kutandaza vizuri, tutengeneze vizuri. Our client wants cabros, so we are still also working on sourcing them. Tumepata kazi ni kusource hizo cabros, but we are trying whatever we can to ensure that tunatengeneza hapa vizuri. So tumeanza hapa, ukiangalia kazi ndio hiyo inaendelea hapa. The ground is also taking shape. Let me put off, niweke hapa ama ikuwe silent ndio ikuwe rahisi. Haya, so the compound will be this way, the way we are seeing it. Tunajaribu hadi kutengeneza even the house to access this place, the road to access this place. We are also on that process. We'll be seeing that all that from the main road kuja huku. Currently, this is our house. If you look at this house, those people who have been watching my videos, you will realize that we reached a hard decision. We reached a painful decision to change iron sheets. Yes, I'm the one who was doing this project from the word go. Our client had already bought iron sheets before we started building this house. So as much as I could advise, the iron sheets were already there. Even my client had already sourced them. But we, after being with those iron sheets for 2-3 days, it's from one of the companies in Kenya. I can't even mention it kwa sababu hata sijui. But the quality was not good. So we reached a painful decision of changing the iron sheets. So you look at this, you will see that our client amepitia uchungu tena, ile yenye huwa tunasema. And I will advise anyone every day that when you are going for iron sheets, you need to be very keen of the company that you go for. These companies that you see selling iron sheets, ati nini inauza nini, inauza nini, nini inauza, kampuni inauza mabati bei rahisi. It's not a good idea at all. Sawa sawa. So you look at this, this is our amazing compound. These are the iron sheets we changed. We changed the entire roof. Na pia tutakuwa tuna change hii. I think this one zitakuwa zinakuja pia tu change. Ukiangalia kwa nyumba kaliko na mabati ile same na ile yenye ilikuwa hapo juu. And you know it's always expensive. As much as maybe, and you know now our client was not aware, akinunua hizo mabati alinunua ile in advance. Lakini sasa imekuwa uchungu kidogo kwa sababu unaangalia, let me just show you what has happened. So as much as those iron sheets were cheap in the beginning, lakini sasa unaona tena amezitoa zote. And the good thing is that ni mimi tu nilifanya roofing, so venye tumezitoa, this is the iron sheets tulikuwa tumeweka. Zingine ziko huku, ni mingi tu, acha nikuje huku niwaonyeshe. Zingine ziko huku. Maybe someone will ask, sasa kama project ijaisha, umejuaje hizo mabati ni mbaya? Hizi mabati ule wa sola venye alipanda akiziweka huko juu, ungekanyaga tu mabati inajikunja. Ungekanyaga tu mwenyewe unajiona. This is the iron sheets that were there. And also the other thing that I always tell people, unaona upana hiyo mabati, hiyo ndio tofauti watu wanapaswa kuwa wanaelewa. Sawa sawa. This is the current iron sheets. You look at them, very amazing. They have even changed the face of our house. Nyumba yetu iko sambamba sahi. One thing that is pending that maybe client hasa atakuwa anajiangalia, hii nyumba imemkula sana, but kama atakuwa anaweza, one thing that I will say ni tumwekee ile TNG, kale kasiling kanakuanga ka nje, tunanunua hiyo TNG, unaona ndio haka hapa tunanunua vizuri. She has installed everything, hata in CCTV, and it's working.
Unaona hiyo? So if ata manage, I think that is also one thing that my team will be installing. It takes only 3-4 days kama atakuwa na ile uwezo. Unajua that TNG of this house, construction is very tricky. Nimeona hapa nimepewa quotation na wale wanafanya, nimewaambia tu, why can't you give me this TNG tupate kuona. Wacha niwashtue kidogo so that people start understanding. Look at that quotation. This is the quotation yenyewe. Total material cost inakuja 96,000, labor imekuja 40, though ni kitu hiyo tunaweza angalia inarudi chini kidogo. But you can see we are talking about over 100,000 to put that. So client akiwa kona baada akona ka balance mahali, because this job is hectic, tutamwekea hizo TNG vizuri pale juu. Unaona hapo juu venye ilitengenezwa vizuri, pia TNG kaekwa hapo vizuri, mambo yake ikuwe sawa sawa. So this is the project. This is our 3-bedroom house. Let me start from here. Niwapatie tour ya inside. You get to see what my team has done. Acha nisonge hapa kwanza, nianzie hapa watu wapate kuona roof yetu. That roof is kind of unique. I once told you that I was almost doing the similar project kule Machakos, but ile inasemanga iliteleza kidogo, tungekuwa tumeshaona project kama hii kwa channel, but God had a reason, and you can see we are here. Ametupatia chance ya kuwork on that similar amazing project. Come with me, let me go in, I give you a tour. Niwaonyeshe tu, this is our front. Unakuja hapa, unapanda kwa nyumba pole pole. We'll be doing cleaning once kazi zimeisha, sasa tumefunga. We'll be doing cleaning. You come in, this is our front porch. Ndio hiyo hapo. Look at the ceiling. Mataa zitakuwa zinafungwa, so expect mataa kufungwa anytime from now. Sawa sawa. Zile zenye zilinunuliwa nimeziona nikasema we, but ni kitu itakuwa inafungwa pia. Ndio hiyo. We come in here. This is our look, our TV stand. Hilary, Hilary, nizimie hii taa ina nini? Hizi mataa kuna zile snake light. Nizimie snake light ina, yes, thank you. Haya, sasa ndio hiyo. You look at this, we have our TV stand there. Ndio hiyo imeingia vizuri. It's big. Ni venye ningesonga huku lakini viti ziliekwa hapa, but tutakuwa tunapanga next time we do this video. I think kama tushapanga viti, that is, watu watapata kuona hii TV stand vizuri, but meanwhile I can just show you. Ndio hiyo hapo imekuja vizuri. Hapa unaona imewekwa kioo, ndio hiyo, na hapa ikawekwa hii. Ila mwenyewe anasema anaweza penda ibaki open so that some display, some tu nini fulani tule maridadi tunaweza kuwa tunawekwa, wanaitanga ointments ama nini, zitakuwa zinawekwa kama hapa na hapa. We have television already, we are connecting it, tunaiweka live, si ati ina delay. Sawa sawa. So this is our sitting room. Sitting room yetu imejaa viti for now. And I always tell people that construction is not a joke, because even this furnishing is always part of construction. Hizi viti mbili tatu ndio si za hii nyumba, lakini hizi zingine zote ni za hii nyumba. And do you know what it will cost you? Wale wanauza vitu waseme tu, mimi sitaki mtu asema hizo na wewe unapenda kuinua bei. Just the way that I will be telling you that our kitchen here and wardrobes has costed our client over a million Kenya shillings. It's not that we are lying. She participated in buying of those materials, so she know that that is the truth. But I know someone somewhere aya atasema hapana, hiyo ni uongo. Look, and we thank, though we don't thank them, but Kenya Power has given us electricity. Mnaona electricity, lakini hii nimepigana, tumepigana ndio ikafika hapa. Something shocking, kutoa tu hiyo electricity kutoka huku kwa njia kuja hapa, client alilipa over 350,000. So Kenya Power, you need to do something. Hiyo pole moja, pole mbili mnachukua 350,000, you are jokers. Haya, we come here, we have a corridor here. This is our corridor. Ndio hiyo ilitengenezwa hivyo. Ukiangalia hapa ndio hiyo tamu, ukiangalia ndio hiyo. There we go.
And then maybe this for my client, we had promised you mambo ya solar, tutakuwa tunafanya cover up hapa na board, na ndio hiyo kweli tumefanya hiyo cover up so that mtu akipita hapa hiyo mambo ya stima iko huko ndani, sisi sasa tuhusiki. Wacha nisimame hapa upate kuona nyumba yako vizuri. These are beds we will be planning. The problem with this video is that I have to explain these and little things because someone, I understand my viewers. We have someone who will say that Isaac, what we do, hiyo kitanda haikupaswa kuwa hapo. We have not arranged this. So let me clarify that mapema. Sawa sawa. And then I'll go to bedrooms, ndio nirudi kitchen, ndio mtu aniulize maswali atakuwa inaulizwa. But look at our bedroom. This is our bedroom one with an amazing wardrobe. Naona ndio hiyo hapo. Wardrobe yetu ndio hii. Mafundi wanaweka hadi nyanya. Inaitwa safari ya ujenzi. Wacha nifunge hapa hivi. Nifunge hizi milango watu wapate kuona. And the work has been done well. Ni ile tuna inakula pesa. The reason why I hate finishing is not that I don't do. The reason why I hate finishing ni mnaona this wardrobe, the kind of boards that have been used are the one determining the total cost of the cost that we are saying. You look at these boards, you will realize that they have glossy finish. Moja inatoka 10,000 na unataka karibu, they were around 48 of them. So 48 times 10,000, you can imagine we are talking about 480,000. I'm saying that so that if you think we are lying, unaenda kwa your nearest shop, uulize board moja ya glossy finish inatoka pesa ngapi. Tulitumia kule Ndalu, client wa Ndalu yeye alikuwa ananunua I think 12,000. So these are things that are there. And these are things that I always say that the cost of any house depends on what you want during finishing. Kwa sababu kama unataka kitu expensive, then expect it to be expensive at the end of the day. You look at this, it's amazing. Ukiangalia hiyo glossy finish ina meta meta tu. Sawa sawa. Haya, ceiling. So this is our room. Nafungwa hapo mambo ya stima. Let me come on this side. I show you this other one. Hapa kila kitu imekuwa connected, hata maji iko hapa tayari. Mambo ndio hiyo. Then we have our washroom here. Very amazing. You look at it. Tulishamaliza hata tiling. We come here, we have our second bedroom. And someone asked me, baada ya kuweka wardrobe, kitanda 6 by 6 itakuwa inatoshea hapo. We have all space to put 6 by 6 na tuko na operation space ya kuoperate tu hapo. Sawa sawa. So these are our wardrobes also. And maybe just to inform someone, I'm calling Hillary, yeye ndiye amefanya hii, so that atuambie bei ya hizi handles hizi zenye mnaona zimewekwa zinauzwa pesa ngapi, so that isikue that I'm spreading rumors in any way. Sawa sawa. So stay tuned. Hillary is just on site, ako huko jikoni. Takuwa namuuliza hizo maswali, people get to understand when I say a million Kenya shillings imeenda aje. There we go. This is our master bedroom. Ye master, vitu zimejaa. Zingine ni mataa. By the way, the main taa yenye tutakuwa tunafunga kwa sitting room ndio hii hapa. Itakuwa inakuwa assembled and you will be seeing that anytime from now because wanafaa waanze kufunga. Tuko na macurtains hapa, tuko na kila kitu. I saw someone saying that you are behind your client's schedule. Client ndiye alikuwa tu ahead of the schedule because hizi vitu alinunua hata before nyumba ianze. Ni venye tu kule kwenye alikuwa ameweka hawangefanya nini, hawangemuaccommodate. So our client is the one who is ahead of the schedule. As we plan doing the finishing, kupanga hii nyumba, client akuja aanze kulala ndani, yeye alishaanza kulala ndani tu kitambo. So our client is the one who is ahead of her schedule. I hope someone will understand what I'm trying to say, or let me say in layman's language, that hizi vitu zilinunuliwa kama nyumba hata bado. Sasa ni venye pale mali zinaekwa, venye nyumba ilifika kiwango yenye tunaweza weka ndani, Tukasema zikuje tu, tutakuwa tunashika hapa, tunashika hapa na tufanye kazi mzuri. Sawa sawa. So watu wa rangi watakuwa wanakuja. I think those are little things zenye zinabaki, tukuje tuweke hapa. But you look at that house, very amazing. I'm happy being part of this project because I have played an essential role. Sawa sawa. Haya, the washroom is here. Ndio hii hapa washroom yetu. Our client requested awekewe hii hapa. You can see it's a sliding one. Ndio hiyo. Ndio hiyo unaweka hivi, unaoga, mambo inakuwa bula, mambo inakuwa good good. Acha niwekee muone venye inakuwa. Ndio hiyo hapo, na hii inafunga hivyo. Sasa mambo ndio hii. So that is it, that is what is happening on this side of the world. Ndio hiyo tumemwekea. This is a master bedroom. Mambo ndio hiyo. Sijui kama maji imeshaanza kuja, but I told my guy afunge kwa sababu niko na vijana hapa wanaweza kuwa tempted hata kuanza kuogea hapa na client hajakuja, but we are hoping everything is okay. You see the toilet, you can flush it. So when we'll be saying the total cost of this house, please my dear viewers, ile kitu ningependa muangalie ni which kind of finishing has been done on that house. Hizi vitu mnaona, this alone I think it's going, hii vitu mnaona hapa, hii ya glass hii hawajamaliza kuinstall vizuri, but whatever you are seeing here has costed our client over 60,000. Sasa wewe yako haina, utaanza kutuambia ati nyumba yako ni 2,000 na wewe yako haina. You need to start understanding that. Unaona water heater ndio hiyo, unaona iliwekwa hapa, wewe yako haina. So huyu time huyu atasema nyumba yake imechukua 8 million. Please just sit down and try to understand why is it coming that high. Wewe umeweka flush door, client ameweka door kama hii. The cost cannot be the same. Come rain, come sunshine. If I come here and say this house has costed 5.5 million, then I will be lying. Na mimi sitaki kuwa liar. I only do these videos to inform people so that watu wajue. Unaona hizi vitu, endeni tu kwa duka yoyote, uliza hizi vitu zinauzwa aje hizi. Sasa wewe yako uliweka sinki na kujanga na choo ile peke yake kadogo kakusimama, total ni 18,000. Mtu amenunua hii kitu ya 35,000. They can't be the same, sawa sawa. But I'm not siingilii mtu yeyote. Ile kitu tu najaribu kusema ni let no one come on my channel and say that maybe I'm lying. The boards you can see, the ones with glossy finish, unaona venye zinang'aa. Go to your nearest shop hardware and ask. Kwanza kama wewe unatoka let's say hapa Sabatia hapa kwetu, hii huwezi pata. Ati wewe unatoka pale town nyingine gani, Kakamega town, utatafuta, watakwambia you will get them on order. Hata sisi tulipata on order. Ati wewe unatoka kule nini, tunajenga wapi kwingine kama Machakos, mtaenda tu town Nairobi ama waitishie order. Sawa sawa. So people need to start understanding those things. Kuna CCTV pale ndio hiyo imeshakuwa installed. Everything is in order. Those are things that are eating money. We have television here. This is 86 inches or 277, 217 centimeter television yenye itakuwa pale mbele. So if we are putting those things together, tukikwambia ni nini, wewe uko na TV ya 32 inches. Na tena we are talking about LG. Enda uangalie hii ni pesa ngapi kwa your nearest supermarket, 86 inches. I think that one we can check. So that I'm saying that to clarify issue on cost. Cost imekuwa ni nyingine sana, imekuwa ni nyingine ngumu sana, because we tell people and no one is forcing you for 86 inches LG TV price. Nataka tu tuangalie sisi wote, mnaona hapa inatoka si hii ni UT80, si this one here, si ndio hii hapa, si ndio hii hapa, si Isaac. Sasa nawaambia bei ni Google. UT80 ndio hiyo. Total inakuja 270,000 kama umepewa offer. Hii ni 290,000. So I'm sorry I'm going into those details, but I'm just going into those details so that people start understanding that when I start building my house, I can do this, I can do this, and I can avoid this, I can avoid this. Sawa sawa. So that pia usijipatie pressure. Ati unataka nyumba kama hii, utakufa bure. Hata mimi nikitaka kama hii, I will die for nothing. Kukufa bure si ni die for nothing. Yes. So you have to go with what you can do. But this is our amazing house. We come here, this is the kitchen. Wacha niingie hapa kitchen. Ndio mambo bado inaendelea, inakaribia kuisha. Wacha nitasimamia huku. We have our serving top hapa. Hii watakuwa hawajamalizia hapa, but ni vitu wanamalizia. We have our dining here. Dining ndio hiyo hapa. Unaona venye vitu ziko hapo ndani mingi. Ndio hizo. Hata kiti round hii imeamua pia ibebwe. Imebebwa hapo juu. But look at our ceiling. Ukiangalia vitu ndio hizo. Tutakuwa tunapanga hizi vitu vizuri alafu muone. We have this. Ile yenye huwa naambia watu you can come, viti hata ziko pale ingaje zile zimewekwa pale, but I always tell people that tunaweza tengeneza that you can serve your breakfast from here, alafu mambo inakuwa hivi. This is our amazing kitchen. This kitchen plus wardrobes has costed our client a million Kenya shillings. I know when I say that someone is almost beating me up somewhere, but come with me, baby girl or baby boy. Let's start with this. Hii marble is going for 23,000, right? 23,000 moja. Let's calculate with you. Niwapigie tu hesabu ya marble peke yake. Sitaki kwenda kwa hizo boards niwaambia zinauzwa pesa mingi. Let's go. There we go. Aya, marble 23,000 moja, and here we have 1 2 3 4 5, eh? Times 7 hizi mbili. So hiyo inakuja, unaona marble peke yake inakuja pesa ngapi? 161,000. Umeona tukiongea kuhusu board, ila rako hapa atakuwa anatuambia some of this cost so that mtu asikae mahali afikirie Isaac made a video to discourage us. I don't make videos to discourage you. I make this video. Kwanza bwana, hizi curtain rods unajua inafaa ukuwe una fit. Zinafaa zikuwe zinakuwa fitted. Hii mambo ni ngumu. Salimia watu hapa hapa.
Hello guys, karibuni sana. Huyu ni Hillary wenu ambayo huwa anafanya interior. Tuko maeneo ya Butere.
Yeye ndiye anafanya interior kwa channel ya Isaac's Insights.
So channel ya Isaac's Insights exactly. So tuko hapa Butere, tumekuwa tukifanya gypsum tukamaliza, tukakuja kwa fitting ya wardrobes and cabinets. Now here is our results. Though bado kuna some of the fittings tunazifanyia, so in some on the couple for some hours tutakuwa tumemaliza kufanya fitting yote. Ukiona kama this space here is our fridge, our double door fridge hapa. Hii, yes, double door fridge, yeah, basing on the different companies.
Double door fridge ni pesa kama ngapi?
So the double door fridge naiongelea kama kitu approximately 150,000 depending on the company. So here is our double door fridge. So ina bado kuna installation ya fitting ya wiring inafanywa pale, kishamalizwa then just fit it. So kuja on this other end here, hapa kuna provision ya drawer for easy collection of pale chini vitu zikiwa mbali, ikiwa mlango na inama sana na kwa ngumu, so you provide a drawer here. Then here,
So, oh, drawers zinawekwa hapo.
yes, kuna drawer hapa. Then on top of here penye kuna nyundo hapa, here is our oven. Oven inatosha hapo vizuri. So as you can see bado tunaweka hiyo DP switch ya oven. After fitting the DP switch for oven, double pole switch, then sasa ta install oven. Our microwave is there. Then this here na pia una install a door here, so for more provision ya storage. So here empty space here also, hapo tuna install our freezer, deep freezer inakaa hapa, a big one, 115 centimeters.
Freezer.
So inatoka all the way from this end and to this end, so ina fit hapo. Then na iko kwa site, ni about installation only.
Na iko kwa site tutakuwa tunaiweka.
Then also hapa juu tumeweka na some doors here for more storage spaces. So hapa kitchen yetu unapata ukiwa na vyombo zikiwa pale nini nini, unapata so storage inakuwa kubwa, then na mambo yanakuwa mazuri. Kuja the other end here, tuko na our double door Aluminium frames here for more storage of space here. Also kuna provision ya light ndani. So light connect after some time, then so kutakuwa na mwangaza. So ikiwa closed, you only see, unapata kuona vyombo viliko pale, your nice glasses, utensils ziko pale, plates, mambo yanakuwa mazuri hivyo. Here is our island. Unaona vile ni kubwa, imependeza. Hii ni 120 centimeters, as you can see, a big one with provision of 4 seats. 4 seats pale, unaweza kula ukiwa hapa. So unapata kama dining iko, kuna a lot of guests, bado unaweza food inaweza kuwa served here, unakula na kuna viti already.
Na iko na viti hapa. Like for our client, we have targeted our friends there, my sisters.
Yeah.
Na sisters wao ndio wanafaa tu wakuwe huku.
Yes.
Tuko na nini hapa mzuri.
Kuna seats hapa, nice seats, unaona zimematch. Even pia tunaangalia seats na marble. Kuna hiyo pattern ina flow, zina rhyme vizuri, that is black, also black na goldish. Same to tiles, kuna hiyo grayish na goldish na whitish. So kitchen yetu tulidecide kwa white cause ya ile uniqueness ya kitchen, na bora ikiwa white hivi, so usafi pia iko pale juu, tume maintain usafi. So bado hii island tunaifanyia kazi, but almost finishing. Nataka kuipatia cover ya marble, as you can see yeah, here kuna marble, hiyo plastic marble, so tunaipatia hiyo cover ya marble all round na itakuwa inapendeza sana.
Oh, like this one. Okay.
So tukikuja this side ya dry area yetu ya kitchen, kuna cooker pale, a nice cooker, yeah, from Neso. Unaona this is a Neso company. So chini yake
That is the
this is a cooker. Yeah, cooker here ni unaona ni so here we have our cooker. These are dry area of our kitchen. Hii cooker ina cost yake inakuja 70,000, this cooker. Cooker, okay, on top of the cooker tuko na hob pale. Hiyo ina so kama kuna hizo steams, hizo jamaa na boil pale na chemsha, zinakuwa captured here. So there's no way hizo fumes zinaenda nje. So ukija on top of this hob kuna two doors here, ni aluminium doors there. So our aluminium doors bado tunafanya settings, unaona bado hujaweka handle. So kutakuwa na vyombo zinakuwa pale ndani, unaweza ziona kwa urahisi before you open it, so unachukua easy. Then here we have our door here also, provision for more storage. Then also kuna a lot of storage spaces here, so as you can see,
That we have created for our client.
yeah, plan. So atakuwa na a lot of space ya kuweka vyombo. Chini ya cooker tume provide also drawers. Kuna drawers pale, kuna 3 drawers.
Oh, chini ya hii cooker sasa.
Chini ya cooker kuna 3 drawers.
Yeah, okay. You can see that.
So tume provide more drawers here. As you can see, kuna a lot of drawers there. So kwa more storage, na unapata drawers inakuwa easy instead ya someone kubend sana kuchukua vitu kule ndani deep, so you just pull it na vitu zinakuja nje very easy. Then tumetumia our nice handles here, black, zina match vizuri na white.
Hizo handles, hizi handles ni pesa ngapi moja per piece?
This handle goes for 300 per piece. So kuna this 300 in 30 centimeters, so it goes for 300 per piece. As you can see, this house imechukua 80 pieces za hizi handles for only cabinets and drawers, 80 pieces.
So and good people, you can see ni mingi.
Then also we have those for wardrobes, but we'll go there.
Za wardrobe nazo ni how much? Because nishaonyesha watu tayari.
Goes one piece goes for 500 shillings per za wardrobe, yes.
Zile za huko. So people can see where a million shillings is coming.
Yeah, so if you calculate 300 per times 80, unapata hiyo figure tayari ishaenda pale juu.
Almost 24,000.
Then yeah, all our finishing tumefanya na glossy boards. Glossy boards being 4 feet by 8 feet goes for 10,000, that is depending on place unakaa, because hata kuna some places utapata ina surpass that 10,000 per glossy board.
Okay.
Then also pia our kitchen here, for all spaces za kitchen.
Na tumekuwa na how many glossy boards? Because you know those questions are very important we address, because I've told people that kitchen and those wardrobes has costed our client almost a million Kenya shillings.
Yeah. Oh, yes. Yes. So gloss boards kwa kitchen na faces za wardrobes, as you can see vile from the video, glossy boards zimetumia 25 na tumezi, ukiangalia, no remains for glossy boards, no remain for any board.
So 25 That is 25 times 10,000.
Tumezi exhaust Times 10,000.
So we are talking about 250,000 for glossy boards.
250,000 for glossy boards, only glossy boards. Na hiyo ni only for covers, side covers and also the appearance of the face. So unapata yeah, okay, kuna bado hapa tuna kwa kitchen yetu yote tumetumia also waterproof boards. Na waterproof board, a piece goes for 5600. 5600 per piece for waterproof board.
Yeah. Na tumenunua ngapi?
Tumenunua waterproof board, tulinunua 30 of them, 30 pieces.
30 of them.
30 pieces. So you can calculate that 30 pieces times 5600. You get that value vile imekuja total only for hiyo ni waterproof board only. Waterproof board ina work in this way, kukiwa na maji as well these wet areas, so unapata hiyo board haitafura wala kutoa harufu, so itakuwa pale na itakuserve for a very long time. Also our skirting, all the skirting from the cabinets to the wardrobes tumetumia bado waterproof boards pale chini, ili wakati wa mopping ama maji yamespill pale chini, so haiwezi kuwa absorbed na ama kuharibu board. So unabaki kuna board zako ziko safi, kitchen iko safi, na unapata nyumba huwezi jenga leo na kesho unaanza kufanya repairs. So that's the importance of those boards. So as we move, here is a wet area now. Hapo kuna sink yetu.
Tutakuwa tunaweka tiles kwa hii kitchen.
Yeah, tiles itakuwa inawekwa pale all over the kitchen, na also pia tap itakuwa inakuwa installed. So in fact kwa this house, these kitchen cabinets and all interiors imebaki only final touches. So final touches tunafanya this week, then our house itakuwa ready for use. So ukikuja all over, unaona tumeprovide a lot of storage spaces all over the kitchen. So also pia hapo bado tunaweka bado kale aluminium door. Now these aluminium doors also they are very costly. Oh, zimeongeza beauty, yes, but pia kuna cost yake. Because yeah.
But talk about that cost so that people understand where my million is coming from.
Yes. Unapata only unapata a frame of aluminium. Let me say when it's complete, uko na glass na uko na aluminium door, inakuja 30,000 per piece.
Which door are we talking about?
Oh, okay, door, okay, the door like this one. Let's see.
Size. We know people need to.
Okay. The doors like this door is 8 feet but okay, it's 240 centimeters by 100 centimeters.
Which door are we talking?
So 8 to 40 centimeters by 100 centimeters. This one, in addition to lock, in addition to handles, inakuja about 35,000 now when you add the lock, about 35,000. So you can see hiyo cost ya door.
Your cost.
Na unaona pale hujaweka transportation cost, hujaweka nini, so that is the cost of the door. Na unapata sasa hiyo pia bado kuna labor for that door pia inakuja, unapata ina surpass hata even 40. So kitchen, hii kitchen yetu approximately imecost a lot of shillings. I think itakuwa na highlight, but after installation of everything kupatiana the round figure ya total cost of the kitchen. But briefly kupatia tu zile some minor details zitasaidia pale when you want to plan for your project, unajua ni wapi unaanzia, na si frighten kwamba usifanye hii project, no, it's only for guidance.
Exactly. Hatuogope. For guidance, exactly.
Sababu pia before ujenge nyumba kuna plan, na hiyo plan si ya kuogopesha kwamba hii kitu siwezi attempt, no, for guidance at least unajua project vile ina run. So also bado kuna tumeweka a lot of drawers here, as you can see kuna,
Storage, our client has invested in on storage.
yeah, a lot of storages. Even our island here, kwa this side of the island kuna also more storages. Kuna a lot of storages here kwa island, as you can see.
Yeah, and
So unapata ukiwa na zile vyombo zako nyingi pale, huwezi kosa space ya kuweka. Yeah. Na still we have our pantry here. Pantry imekuwa stocked sana na vitu pale, so vitu itakuwa kwa na kwa plan, but you can see bado kuna storages pale kwa pantry.
yeah, tunaweka vitu zingine huku.
So client hata kosa place ya kuweka vyombo zake, zio the sufuria. So unajua hapa ni a home, so lazima tuweke na kuwe na more storages. So that is our kitchen, na bado tunaifanya finishing. Tutakuwa tuna provide lights hapa kwa serving window. Kutakuwa na 3 pendants hapa. The 3 pendants zitakuwa na provide light, a nice light here, not bright one, but just light for beauty. So here is our serving window. Kiwa hapa una serve pale, These are our door leading to our nice dining there. As you can see on this dining iko congested kidogo, tutakuwa tunafanya fanya shughuli pale, pia kuna some stuff za furniture, but after clearance, after cleaning, you will see the beauty of this house.
Of this house.
Thank you and welcome to Isaac's Insights. So we conclude this site of Butere.
Sawa sawa, asante. So good people, that is what is happening on this side of the world. To me personally, I'm very happy because I remember the words of my client when we were coming here. Remember, we didn't have a plan for this house. And she told me that, Isaac, I would like a big kitchen. If I can translate in my layman language, let me translate direct whatever she said. And I know if she's watching this video, she will probably agree with me that she said, you know, I like big things. I would like you to give me a big kitchen. I am glad that even before I hand over this house, because for me, I always like giving people these tours. Si ati mimi nimalize hii nyumba, hizi vitu ati jikoni ishakuwa tamu, ndio nikuje niwaonyeshe. You also need to see this process so that you get to understand. Nawaambia hizi mabei, nawaambia ukiona hizi vitu ujue. Unaona hapa tunaenda kuweka tiles. Mtakuwa mnaona tiles very soon, don't worry. Si ati itakaa, tunaenda kuweka tiles hapo vizuri, tuzifunge vizuri hapa. You will be seeing that. So at the end, before I hand over, I would like to take credit for myself first, because I always tell people that in this life, as much as politicians always lie to us and tell us that your interest, your interest, kila mtu anaanzanga na yeye mwenyewe. Hata mkienda kwa group, I want you to be observant, na waanze kugawa mikate ama maji ya kukunywa. Tuseme jua imewaka mahali, jua imewaka kabisa, na wanaleta maji inaanza kupita. Sasa we chukua, ukipea mwenzako, ukipea mwenzako, akipea mwenzake, ikienda hivyo. The moment inafika kwako, ikifika tu kwako ile ya kwanza unachukuanga unaweka kwa mkono yako, ndio upitishe hizo zingine. So pia mimi Isaac's Insights nataka nikuwe selfish today na nianze na mimi. Let me start by myself. Let me start by appreciating myself that we delivered what our client wanted. As much as it's not yet done, but you will agree with me that this is one of the spacious kitchens that we have on our channel. And I'm glad that I, with my team, we delivered. Sawa sawa. So the work is still going on. Mnaona vitu zimechorwa chorwa hapa, hakuna kitu imemalizika hapa. Tutakuwa tunaendelea and we'll be explaining everything so that when you be seeing a final product, you will get to understand ni kwa nini hii iko hivi na hii iko hivi. Sawa sawa. To our client, I know you had worry about here, and I told you that it is me. Give me that space to do it, and we have done. Unaona hapo mahali masole zilikuwa, vijana washatutengenezea vizuri and we are happy. Sawa sawa. So the work is still going on. I am glad that tutakuwa tunaimaliza anytime from now, but at least you can see you have your TV space imeingia vizuri. Look at that, how it has really come out very nice. Ukiangalia tamu sana, very amazing. And we say to our team, thank you, thank you for also giving me what I request. Unajua wengine ni wachache, unaweza omba kitu na usipewe hicho. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. We have another small project back here, a small project that is not yet, is not small anymore. Tuko na a small house we are doing here. We will be finalizing on that. Also you will be seeing the results of that house. Huku nyuma ni kazi tu inaendelea. This is hapa tuko site, tuko site. Watu wapate kuelewa hiyo. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu, and in everything that you do, please ensure you put God first, because it's only through God that we can all achieve our needs. This house is coming out nice, very nice. We are just hoping that by the end of this week we'll have, unaona hapa tunatamani hata cabros zikuwe zishaingia hapa mbele, because that's what we agreed with our client.
Kazi bado inaendelea, gate iko pale imetengenezwa hapo, mambo yake pia tutakuwa tunaangalia. Client pia akipata pesa, hii ukuta ya nje pia tukishamalizana na cabros ipakwe rangi. Pia akiwa na pesa ingine, you know these things is all about money, tumwekee hiyo TNG hapo juu. Yes, it's advisable, but sasa pesa. Client akiniambia saa hii mtaiona hapo kesho. Sawa sawa. Kufikia hapo ndugu zangu, mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu abariki familia zenu, and in everything that you do, please put God first na mambo yako yatakuwa sawa sawa. Asanteni sana. Mungu awabariki.